Bwana, kuelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao ni muhimu kwa klabu ya Yanga. Bwana, taarifa njema kwa klabu ya Yanga ni kurejea kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Clatous Chota Chama ambaye kama unakumbuka aliumia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe kule Kongo, Yanga akitoa sare ya goli 1-1, na michezo iliyofuata takriban mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara na ule mchezo wa TP Mazembe ambao Yanga walishinda goli 3-1 hakuwa sehemu ya mchezo huo. Sasa taarifa ni kwamba Clatous Chota Chama amerejea na anakwenda kuongeza sasa idadi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea kwenye mchezo huo. Na taarifa inazungumza kwamba kiungo wa Yanga Clatous Chota Chama amerejea mazoezini baada ya kupona majeraha yake ya mkono. Yupo tayari kuwakabili Al Hilal Omdurman Januari 12 na MC Alger Januari 18. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia watasafiri kuelekea na timu kule Mauritania kukipiga dhidi ya Al Hilal. Lakini wakati huo Chama anarejea, taarifa nyingine mbaya pengine kwa klabu ya Yanga ni kutokurejea kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Kouassi Yao. Na taarifa inazungumza kwamba ama alichokizungumza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe anasema kutokana na ushauri ambao tumepatiwa na jopo letu la madaktari ni kuwa wachezaji wetu watatu Maxi Nzengeli, Kouassi Yao pamoja na Azizi Andambwile afya zao hazijaimarika. Wachezaji hao hawatokuwa katika mpango wa timu kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo kurejea kwa Chama, lakini bado Maxi Nzengeli, Yao Kouassi pamoja na Azizi Andambwile ni moja kati ya wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi. Tuliona kwenye mchezo uliopita Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 3-1, hakuwepo pia Maxi Nzengeli, lakini Kouassi Yao pia hakuwa sehemu ya mchezo, lakini timu iliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuongezeka kwa Clatous Chota Chama kunaongeza pengine ile idadi ya viungo washambuliaji ndani ya klabu ya Yanga. Tumeona kutokuwepo kwa Chama, kocha Ramovic amekuwa akimtumia Mudathir Yahaya pamoja na mchezaji Khalid Aucho kwenye ile eneo la katikati, lakini kwenye upande wa viungo washambuliaji Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiwatumia. Kwa hiyo pengine kurejea kwa Clatous Chota Chama kunaongeza idadi kubwa ya wachezaji pale mbele, na huenda sasa kwenye mchezo ujao dhidi ya Al Hilal huenda kocha Ramovic akamtumia Clatous Chota Chama. Tunafahamu kwenye mchezo wa Al Hilal dhidi ya Yanga, Yanga wanahitaji at least alama moja ama alama zote tatu kuweza kujiweka vizuri kwenye nafasi yao. Ukitazama kwenye msimamo jinsi ulivyo, Al Hilal wao wanaongoza kundi wakiwa na pointi zao 10, wakati timu ya MC Alger wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 5, nafasi ya tatu Yanga wana pointi 4, wakati nafasi ya 4 TP Mazembe wao wanakuwa na pointi 2. Kwa hiyo ukilitazama kundi namna lilivyo, kila timu ina nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali, na ndio maana matokeo ya MC Alger dhidi ya na Al Hilal, matokeo ya sare ya 1-1 ni matokeo ambayo yalifurahishwa ama yalifurahiwa na TP Mazembe pamoja na Yanga, kwa sababu hesabu za TP Mazembe ni kwamba mchezo huo dhidi ya MC Alger wao wanataka washinde ili wafikishe pointi 5, wakati huo wakiomba matokeo ya Yanga na Al Hilal iwe sare ili Yanga asalie na pointi 5, wakati huo TP Mazembe akishinda atakuwa na pointi 5. Maana yake mzani utakuwa umebalance. Kwa hiyo mchezo ile ya mwisho TP Mazembe akikutana na Al Hilal wakati Yanga akikutana na MC Alger, maana yake tutafahamu nani anakwenda hatua ya robo finali na nani anasalia kwenye kundi hilo. Lakini kwa sasa tayari Al Hilal wao wameshakwisha kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wakati huo sasa hesabu ziko kwenye hizi timu tatu, Yanga, MC Alger pamoja na TP Mazembe. Kwa hiyo taarifa ya kurejea kwa Clatous Chota Chama inaongeza morali ndani ya kikosi, lakini pia inawapa matumaini mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaamini kwenye kundi lao wao na Al Hilal ndio ambao wanaweza kufuzu hatua ya robo finali, wakati huo wakiomba matokeo mabaya ya MC Alger dhidi ya TP Mazembe, huku wao Yanga wakiomba TP Mazembe aweze kushinda mchezo dhidi ya MC Alger ili afikishe pointi 5. Wakati huo Yanga pia wakiwa na matumaini kwamba wanaweza akashinda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal wafikishe pointi 7 ambazo zitawafanya kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ni moja kati ya kundi ambalo kimahesabu Kila timu inasonga mbele hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ukitazama michezo iliyopo ni mgumu kweli kweli. Kwa Al Hilal wao ni kama wanacheza kukamilisha ratiba kwa sababu tayari wamefikisha alama 10 ambazo Yanga akicheza anaweza akazifikisha, lakini pia MC Alger pia akicheza anaweza akazifikisha, lakini wataangalia ile head to head au ile uwiano wa magoli ya kufungwa na kufunga. Na ukitazama Al Hilal kwenye kundi wana magoli mengi ya kufunga na wana magoli machache ya kufungwa. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo wako nayo Al Hilal ya Florent Ibenge. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo inatoka ndani ya klabu ya Yanga ni hivyo kwamba Clatous Chota Chama baada ya kuuguza majeraha yake ya mkono toka kwenye ile mechi ya TP Mazembe, sasa amerejea, na picha hizo zinamuonyesha Clatous Chota Chama akiwa na kikosi cha Yanga akiwa tayari ameshakwisha kujumuika na kikosi hicho, huku kikijiandaa sasa na safari kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Tunafahamu mchezo wa kwanza Yanga dhidi ya Al Hilal, mchezo wa ufunguzi kabisa kwenye kundi, Yanga walikubali kichapo cha magoli 2-0. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo pengine ilipelekea Yanga kupoteza mchezo ule ni majeraha ya baadhi ya wachezaji ambao hawakuwemo. Ukitazama kwenye mchezo wa kwanza Clement Mzize alikuwa si miongoni mwa wachezaji ambao walicheza, lakini pia Khalid Aucho, Chadrack Boka ni moja kati ya wachezaji ambao hawakuwa sehemu ya mchezo, na tuliona mapengo makubwa yakionekana kwenye mchezo huo na Yanga kuweza kukubali kupoteza kwa magoli 2-0. Na tuliona kile pia ambacho alikizungumza Ramovic, akazungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya timu yake isifanye vizuri kutokana na majeraha. Lakini tuliona pia baada ya kurejea kwa Clement Mzize, Khalid Aucho kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, tuliona kikosi kikirejea na tuliona ile sare ambayo waliweza kuipata dhidi ya TP Mazembe, sare ambayo iliamsha morali kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi kwamba wanaweza akafanya vizuri. Na mchezo uliofuata dhidi ya TP Mazembe akaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 na kufikisha alama 4 kwenye kundi, alama ambazo zimeweka sasa kwenye morali kubwa sana ya kuweza kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunasubiri kuona huo mchezo wa Januari 12 dhidi ya Al Hilal ambao Yanga wao wanahitaji alama 3, basi wakizikosa wapate basi alama 1, lakini mchezo ambao utakuja kutoa maamuzi ya wao kutinga hatua ya robo finali utakuwa ni mchezo dhidi ya MC Alger ambao wao watakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunafahamu pia mchezo dhidi ya MC Alger Yanga walikubali kichapo cha magoli 2 ugenini. Kwa hiyo huenda pengine Yanga ikawa ni sehemu yao ya kulipa kisasi kwenye ule mchezo wa mwisho, lakini ukiwa ni mchezo wa maamuzi ya wao na MC Alger, ni nani anaungana na Al Hilal kwenye hatua ya
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.